Mabwana, katika mkutano wetu huu wa wanahabari, kwanza niwashukuru kwa kuendelea kutupa support kila mara ambapo tunawahitaji kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na Watanzania na wanayanga popote pale walipo. Kama alivyosema afisa habari wetu, tuna mambo kadha wa kadha ya kuyaeleza hapa, lakini tukianza na jambo kwa wakati huu ni muhimu na makususi kuhusiana na mchakato au zoezi zima la ticket ambazo kuanzia serikali na wadau mbalimbali wamezitoa kwa ajili ya mashabiki kuja uwanjani siku hiyo. Kwanza tuwashukuru wote, tukianza na shukrani za kipekee kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha na kufungua njia ambapo alitoa tiketi 5,000 na wadau wengine wakajitokeza kumuunga mkono. Lakini kadri tulivyozidi kuzipokea tiketi hizi na ahadi hizi, kumekuwa na watu wengi wakiuliza, wakifuatilia, kutaka kujua utaratibu ukoje. Nikiri kusema kwamba hii ni mara ya kwanza kupokea tiketi nyingi namna hii. Huko siku za nyuma tumekuwa tukipokea wadau mbalimbali wakinunua tiketi aidha kwa matukio maalum au kwenda kwa makundi maalum. Tumefanya hivyo wakati wa mechi zilizopita zilizotangulia, lakini zilikuwa zinakwenda aidha kwa watu ambao wanajitolea kuchangia damu au wakati huo tulifanya kwa ajili ya kuungana na siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tulikuwa na tiketi chache na kwenye makundi maalum. Lakini wakati huu mwitikio umekuwa ni mkubwa, tiketi zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo wadau ambao wanapaswa au makundi ambao wanapaswa kupata tiketi hizi pia yamekuwa ni mengi. Nichukue fursa hii hasa hususan kuzungumzia mashabiki wetu, wanachama wetu ambao wapo katika matawi mbalimbali nchi nzima. Wamekuwa wakitupigia simu kutuuliza sisi kama viongozi ni utaratibu gani ambao tumeuweka au tutakuja na utaratibu gani wa kuweza kupata hizi tiketi. Kama tunavyojua, klabu ya Yanga ina matawi nchi nzima, sio Dar es Salaam peke yake, ina matawi nchi nzima. Kwa hiyo tunapozungumzia matawi tunazungumzia wanachama ambao wako nchi nzima, na tunafahamu kabisa kwamba watu wengi watajitokeza kuja kwenye mchezo huu, sio Dar es Salaam peke yake. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, karibia mikoa mingi kama sio yote kwenye matawi, kupitia matawi yao wamejiorganize na wanakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapozungumzia utaratibu wa kudistribute au kugawa tiketi hizi, hatujikiti tu kwa watu wa Dar es Salaam peke yake. Tunajaribu kuangalia utaratibu ambao utawanufaisha wapenzi, washabiki, wanachama wote ambao watapata fursa ya kuja kwenye mechi siku hiyo. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa, kwanza nianze na kuelezea so far mpaka sasa hivi tumeshapokea tiketi kiasi gani ambazo, kwa sababu taarifa hizi zimetolewa katika vyombo vya habari na sio katika mpango wa siri. Kwa hiyo ulikuwa wazi, watu wameweza kufuatilia, lakini taarifa rasmi ni zile ambazo klabu ita communicate. Mtu yoyote anaweza akasikia taarifa na akaitafsiri vile ambavyo ufahamu wake umemwelekeza kutafsiri, lakini sisi kama management au uongozi tuna wajibu wa kueleza kinagaubaga hali halisi iko vipi. Mpaka sasa hivi tumepokea tiketi kutoka katika makundi yafuatayo, tukianza kama nilivyosema na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyotangaza, lakini benki ya CRDB, benki ya NMB, benki ya NBC na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Haya ni kwa makundi yale maksusi au maalum, lakini pia na wadau mbalimbali ambao wengine hawakupata fursa ya kutangaza wao wenyewe au kufanya mikutano na wanahabari na kutangaza, lakini wametufikia sisi kama management na wakasema kwamba watatoa tiketi hizo na wameshazitoa. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa. Kuna wale ambao wametangaza lakini bado hawajatoa, tunaamini kwamba watatimiza ahadi zao.
Lakini kuna wale ambao wametangaza na wameshatoa na sisi tumeshapokea. Kwa mpaka sasa hivi tumeshapokea jumla ya tiketi 18,213. Tiketi 18,213 kutoka kwa wadau hao ambao nimewataja. Wengine mnaweza mkajiuliza mbona sijasema kuhusu BMT na wizara. Ni kweli walitangaza na tunaendelea kuwasiliana nao vizuri. Mchakato wao utakapokamilika na sisi tutakuja mbele na kusema kwamba tumeshazipokea. Lakini ili kuweka record sawa sawa, kwa sababu kumekuwa na habari na kama nilivyosema awali, nyingine sio rasmi, namna ambavyo watu wanajumlisha wenyewe huko kwenye mitandao na kusema mpaka sasa hivi almost labda tiketi za mzunguko zimeshajaa. Sisi wajibu wetu ni kuwasilisha kile ambacho ni halisia. Narudia tena, mpaka sasa hivi kwa makundi haya ambayo nimeshayataja, mpaka sasa tunavyozungumza tumeshapokea tiketi 18,213. Na hapa labda nikumbushe jambo lingine kwamba wote tunafahamu, hasa watu ambao tunakwenda viwanjani mara kwa mara, ili upate tiketi unahitaji uwe na kadi ya N-card. Kwa mtu tu wa kawaida ambaye anaamka asubuhi anasema anataka kwenda uwanjani, ili anunue tiketi lazima awe na ile kadi ya N-card ambayo tiketi itawekwa ndani yake, tiketi ya electronic. Kwa hiyo tunaposema kiingilio cha chini shilingi 5,000, ina maana wewe mtu lazima ujiandae kuwa na kiwango cha chini kabisa cha shilingi 6,000. Maana utanunua kadi ile shilingi 1,000, then utatoa 5,000 ili wakuwekee kwenye ile kadi. Kwa hiyo ukienda dirishani pale na shilingi 5,000 yako kwa wakala, kama kuna kadi ya N-card huwezi kupata tiketi 5,000. Lazima atakwambia ununue kadi kwa shilingi 1,000. Na hizi tiketi kwa sababu wadau hawa wamezitoa, sisi hatujui tunaenda kumpa nani, yani hatuna watu maalum specific. Kwa hiyo lazima tunapotaka kutengeneza tiketi za mzunguko tununue zile kadi zote. Kwa hiyo mtu akisema nimetoa tiketi 5,000, ametoa fedha kwa ajili ya tiketi 5,000, ina maana tiketi halisi hazitapatikana kama ni ngapi? 5,000. Kwa mfano fedha za kununua tiketi 5,000 kwa maana ya 5,000 mara 5,000 milioni 25, utapata tiketi 4,167. Kwa sababu balance nyingine lazima iende kwenye nini? Kununua kadi. Nadhani hapo tumeelewa vizuri waandishi. Ni mfano ule ule simple tu, ukiwa na 5,000 ukienda pale kwa wakala huwezi kupata tiketi mpaka una shilingi ngapi? 6,000. Lakini tafsiri ya juu juu ya haraka haraka unasema kwamba ni tiketi ya kima cha chini ni shilingi 5,000. Lakini itakulazimu uwe na shilingi 6,000 ili uweze kupata tiketi hiyo. Kwa hiyo kwa mahesabu hayo sasa, kwa maana ya fedha zilizoletwa za kununua tiketi 5,000, tiketi halisi zinazopatikana ni 4,167. Kwa ukijumlisha wadau hawa ambao nimewazungumza ambao ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Benki ya CRDB, Benki ya NMB, NBC, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa na wadau wengine mmoja mmoja, jumla ya tiketi ambayo tumeshazikusanya sasa hivi tunazo au tunaweza kusema kwamba zinaendelea kuchapishwa 18,213. Tuna maamini na ni matarajio yetu makubwa kwa wale wote wadau wengine ambao walitoka hadharani na wakasema kwamba wata contribute tiketi kadhaa, basi zitatufikia na tutazifanyia kazi kama tulivyofanyia kazi hizi. Hii ni hatua ya kwanza kuwa na hizi tiketi. Hatua ya pili sasa ni kuzigawa hizi tiketi. Uongozi wa juu au management kwa ujumla imekaa na kutafakari ni nani bora zaidi ambayo itaweza kuwafikia Watanzania wengi kwa ujumla wa kupata hizi tiketi. Hawa wadau kuanzia na serikali yenyewe, lengo lao kubwa ni kuona kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa washabiki. Lengo ni kuhakikisha kwamba watakopata tiketi hizi basi wanakuja uwanjani. Lengo si kugawa tu, Ionekane kwamba tiketi zimegaiwa, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba kama sio 100% yatakayopewa tiketi hizi, basi asilimia sio chini ya 98 wote waweze kufika uwanjani. Na kama nilivyosema hapo awali, tunajua na tunafahamu na kutokana na historia za huko nyuma, wanaokuja uwanjani sio tu watu wa Dar es Salaam, watu pia kutoka mikoani wanafika kwa ajili ya kuja kuangalia mechi. Lakini mtu wa Mwanza hawezi kuja Dar es Salaam siku 4 kabla ya mchezo. Mara nyingi wanafika siku moja kabla, au wengine wanafika siku hiyo hiyo. Na hii ni jambo la kawaida tu, kwa sababu wanatumia gharama. Kwa wanapopanga safari zao, wanazipanga katika mazingira ambayo itawapunguzia gharama nyingi za kuishi Dar es Salaam. Kwa kuna ambao wanafika hapa asubuhi, kuna ambao wanafika mchana, lakini lengo lao ni kwenda uwanjani na baada ya hapo kuanza safari yao ya kurudi. Je, hawa nao tunawazingatia namna gani? Tena katika hali ya kawaida, katika fikra za kawaida, unaweza ukasema hawa ndio wamejitoa zaidi, kwa sababu wamesafiri masafa wakuja kuisapoti timu yao. Kwa hiyo itakuwa si jambo la kiungwana kuwaacha nje ya mpango huu. Kwa uongozi umekaa na kutafakari sana kuona ni namna gani nzuri zaidi ambayo itakuwa inaleta usawa, inaleta unasema ile uhalali pia wa zoezi hili, lakini na ule usawa kuhakikisha kwamba wanayanga wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya kusapoti timu yao, kushangilia timu yao, wanapewa haki sawa katika upatikanaji wa tiketi hizi. Tunao makundi mbalimbali, tungeweza kutumia makundi hayo, lakini tukasema, viongozi wakatafakari wakasema hii ni mechi ya fainali, basi tiketi hizi ziende likajibu au likakidhi ile haja yake ya kutolewa, kwamba watu wafike uwanjani, waingie, wasupport timu yao. Kama ambavyo mmefuatilia kwenye vyombo vya habari na baadhi ya waandishi tulikuwa nanyi siku mbili hizi tatu hapa nyuma, tumekuwa tukitembelea kwenye baadhi ya vyuo mbalimbali kwenda kuweka hamasa na kuwapa zawadi kidogo kupitia tiketi hizi. Niseme tu ni kiwango kidogo sana tiketi ambayo tumezitoa huko, na alikuwa ni kwa lengo mahususi pia. Kwa hiyo kwa sasa uongozi au tuseme mchakato ule umesimama, na uongozi utatoa taarifa rasmi namna gani nzuri zaidi ambapo ya kugawa tiketi hizi, lakini ni namna ambayo itazingatia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza au matatu. Jambo la kwanza ni kwamba atakayepewa tiketi basi anaingia uwanjani. Sisi tunafahamu sio watu wote wanaweza kuwa na mlengo sawa sawa. Unaweza kumpa mtu tiketi leo asije uwanjani, aidha akapata dharura, lakini tiketi tayari anayo. Kwa mwisho wa siku mkawa mmegawa tiketi, lakini ukifika uwanjani watu ni wachache au kuna magepu. Lakini kuna miongoni mwetu sio waaminifu sana. Hapa tunazungumzia pia kutokana na uzoefu. Mtu anaweza akapata tiketi akamwe auze tiketi akageuza kuwa ni nini? Ni biashara. Kwa hiyo mfumo ambao uongozi utakuja nao utazingatia kwamba asilimia kama sio 100 basi 99 ya watu wote atakaopewa tiketi ile ataingia uwanjani na kwenda kusupport club. Lakini mfumo ambao pia utakuwa ni wa haki na usawa kwa mashabiki wote wa klabu ya Yanga, wa Dar es Salaam na wa mikoani ambao watakuja kwa ajili ya kuangalia mchezo huo. Lakini utaratibu ambao pia hautakuwa na usumbufu, hautachukua muda mwingi wa uongozi kwenye kushughulikia swala la ugawaji wa tiketi. Nyie mnafahamu kwamba mchezo huu ni mkubwa, unatakiwa kuna mambo mengi ya kuwashughulikia. Lakini niwaambie ndugu zangu, ukikabidhiwa sasa hivi hapa tiketi 40,000 ukaambiwa ukazigae, utafute utaratibu wa kugawa, unaweza ukaingia wewe. Unaweza ukaamua tu bwana nende pale Kariakoo pale afu nizirushe tu juu niondoke zangu, kila mtu aokote aondoke. Sio jambo rahisi sana. Sio jambo rahisi. Kwa hiyo Management itakuja na mpango ambao hautakuwa utatumia muda mwingi na nguvu nyingi za uongozi, japo just kwa ajili ya kugawa hizi tiketi. Kwa mambo haya ya matatu ya msingi ambayo nimeyazungumza ndiyo yamepelekea kusema kwamba tustopishe kwa sasa ugawaji hizi tiketi, ingawa tunakaribisha makampuni na wadau mbalimbali waendelee kuzinunua, kwa sababu kama nilivyosema ni 18,000 tu 213, na sisi huku tukiendelea kukamilisha ule mchakato ambao naamini utakidhi vigezo au matakwa au haja ya hivyo vigezo vitatu ambavyo nimevizungumza vya usawa, haki ya kila mmoja, lakini kuhakikisha kwamba watu kweli wanaingia uwanjani kupitia tiketi hizi na bila kuacha mianya au kupunguza kwa kiasi kikubwa sana mianya ya ile ambayo nimeizungumza ya watu ambao wachache miongoni mwetu ambao sio waaminifu, wale ambao kwa sababu moja ama nyingine watashindwa kuja uwanjani ili hali tayari tiketi hizo wanazo. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo, uongozi ukasema sasa huko mbele ya safari, kadri siku zinavyozidi kujiongea, leo ni siku ya Alhamis, tuna siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Hapo katikati tutatangaza utaratibu ambao sasa utatumika wa namna gani ya kupata tiketi hizi. Lakini napenda kuhakikishia tena wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, utaratibu wa uhaki na usawa na kuzingatia makundi yote utawekwa kwa ajili ya watu kupata tiketi hizi. Na tunaamini kabisa kwa utaratibu huo utakaowekwa, basi asilimia kama sio 100, 99 yatakaopewa tiketi hizi watakuja uwanjani. Kwa nadhani nimetumia muda wa kutosha kulifafanua hili, na tutaendelea kutoa habari mbalimbali, taarifa mbalimbali kuhusiana na swala la tiketi kadri tutapokuwa na updates zozote kupitia mitandao yetu na vyombo vyetu rasmi. Lakini ni jambo ambalo ni nyeti kidogo, kwa sababu watu wengi walikuwa wakiulizia, wakitaka kujua utaratibu uko vipi, na sisi kama uongozi tukasema hapana, lazima tukae chini tuone tumefikia wapi na tuje na majibu sahihi.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.